Habari za wakati huu mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Siku ya leo imekuwa ni siku nzito kwetu kidogo, kwa sababu ni siku ambayo mtoto wetu, kijana wetu, mdogo wetu, ndugu yetu Sabato amezikwa. Ni kijana ambaye tulimfahamu siku za nyuma, miezi karibia 6 iliyopita, na kijana huyu tulisaidiana na nyie kumhudumia. Ni kijana ambaye alikuwa na matatizo ya kupata vidonda. Ukiangalia sehemu ambayo alikuwa akiishi ni mlimani, na tulikuwa tukipanda huo mlima kwa mateso kidogo, lakini hatukukata tamaa kwenda kumuona, hatukuchoka kumhudumia.
Umepambana lakini ilikuwa sio mapenzi yetu. Mungu akutie nguvu mpendwa.
Ukiangalia pia sehemu wanayoishi ni sehemu ambayo hakuna hata sehemu ya kukaa, imebidi watoe mwili waweze kutafuta sehemu ambayo ni tambarare ili waweze kufanya ibada ya mazishi. Na ukiangalia pia kwenye clip hizo unaona jinsi gani ambavyo walikuwa wanapata shida kupitisha ule mwili ili kuweza kufika sehemu ambayo walikuwa wanaenda kufanyia ibada.
Kilichofuata hapo, Mungu akapuliza pumzi, ule udongo ukawa hai. Nini kinatoka pale? Kinatoka pumzi ya nini? Na inamrudia nani? Si mwenye nayo. Sasa kama inarudia Mungu mwenye nayo, swali liko hapa, hivi huu udongo sasa una uhai tena? Hakuna. Una ijara tena? Hakuna. Unaweza? Hakuna. Sabato amepumzika. Niwaambie ya kwamba wapendwa, kwamba tusipokuwa na utayari tungali hai. Usitegemee muujiza ya kwamba ndugu zako watakuwa msaada kulia mbele za Mungu wa mbinguni, angalau Mungu wa mbinguni akuhurumie, ili siku atakapokuja uepukane na hukumu yake. Sahau, maana unaporara faili lako linafungwa, hakuna ijara tena, hakuna kumbukumbu tena, kila kitu kimesaulika, kila kitu kimejifunga. Fanya kumcha Mungu wa mbinguni ungali hai ukipumua. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hakuna muujiza. Ndio maana Magufuli alikomaa sana, mniombee kila sehemu, niombeeni. Alifahamu ya kwamba saa ikifika sitakuwa na la kusema tena, maana mambo yangu yatamalizika.
Kitabu cha Mhubiri 9:5 hadi 6, hebu soma hapo tuangalie na penyewe. Kwa hiyo pumzi hututoka, tunakuwa makapi hatimaye kwenye udongo, tukingojea nini? Siku ya pambazuko. 9:5 hadi 6.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Sikilizeni, tulio hai tunaopumua hata muda huu tunasikia na kuelewa, tujueni ya kwamba tutakufa.
Narudia, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote
Ndiyo. Hawajui jambo lolote, wafu hawajui.
wala jambo lolote.
Lakini mimi na wewe leo tunazika nani Sabato hapa, lakini elewa ya mimi na wewe tunajua kuwa kwa kweli mwanangu hapa akufa. Ndio utakuta kwa sababu kuna wengine sasa, kwa sababu hata mlipuko wa corona sasa imekuwa ni kizungumkuti kila kona, kila sehemu, kila sehemu ni corona, corona, corona. Kwa namna gani mpaka watu tumefika na tumejawa na hofu? Kwa nini? Kwa habari ya kifo. Lakini jitahidi sana kumbukumbu lako na langu lisahulike, kwa sababu ya ucha Mungu mbele za nani? Za huyu Mungu wa mbinguni. Ndio maana hata Sabato hatua ya mwisho anasema amina, kijana akakata kauli. Sikiliza nikwambie, ni bora ufe katika Yesu. Ni kifo cha maana cha thamani kubwa mbele za Mungu wa mbinguni. Soma Zaburi 115:17 hapo tumalizie.
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Sikiliza nikwambie, sio wafu wa msifo nani?
Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya, bali sisi tutamuhimidi Bwana tangu leo
Walio hai watamuhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
na hata milele.
Muhimidi Bwana mpendwa, uliye hai unawaza na kutenda. Tumuhimidi nani? Tumche Mungu wa mbinguni, tumche Mwenyezi Mungu wapendwa, maana saa itakapofika huko hakuna kazi ya kumtukuza Mungu wa mbinguni, haipo. Ni kulala tu, ni kufa.
Baada ya neno hilo, naomba nitoe utaratibu mfupi. Tutaenda kuona mwili wa kijana wetu.
Poleni sana wafiwa, poleni sana majirani. Mimi kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation. Nilipata taarifa za mtoto kijana wetu Sabato kutoka kwa jirani, kwa sababu tunafanya kazi za jamii sana kusaidia watu ambao wanapitia changamoto kama za Sabato. Nawapa pole sana, Mungu awabariki.
Basi tunashuka moja kwa moja kwenda kaburini.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, huu ni msiba wa kijana Sabato ambaye tulimhudumia kama Nitetee tunavyofanya, na tuliwashirikisha Watanzania ambao tuliweza kumsaidia kiasi ambacho alikuwa anadaiwa hospitali, na tuliendelea kumuona, lakini Mungu leo amempenda zaidi. Nawashukuru sana wote ambao walijitolea kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha Sabato anapona, kumsaidia chakula, kumsaidia matibabu, lakini pia na leo siku yake ya mwisho, nawashukuru wale wote ambao wameweza kumchangia, amepata jeneza. Nasema Mungu awabariki sana. Huu ni msiba ambao unaumiza kwa sababu ni wa kijana mdogo sana. Sina la ziada, mimi ni wako Flora Lauwo, tuendelee kuombeana.
Mavumbi kwa mavumbi, na katika tumaini la hakika lisilo na shaka katika ufufuo wa uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye wakati wa ufufuo wake wa utukufu ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Mtazamaji wa makala yetu, niko na mama wa marehemu Mama Sabato ambaye alipambana kwa kiasi kikubwa sana na mwanaye, na tumepata taarifa mtoto aliteseka sana dakika za mwisho. Pole sana Mama Sabato.
Asante mpendwa. Sabato baada ya kuendelea kutibiwa, ilifikia sehemu hali yake ikawa sio nzuri. Cha kusikitisha kabisa, katika Watanzania wote mnaonisikiliza na kunitazama, nasikitika mwanangu nimemzika. Lakini pia kumbukeni niliwaambia kwamba aliwahi kutoka mfupa nikautunza ndani ya mkoba. Hivyo naomba pia muendelee kuniombea ili Mungu aendelee kunitia nguvu na nipe ujasiri. Ila wote mliogusa mifuko yenu kwa ajili ya kumuuguza mwanangu Sabato, na waombeeni kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwaongezea pale mlipotoa. Mimi sina cha kuwalipa, ila na wakabidhi wote mikononi mwa Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda na kuwapa afya njema na kuwazidishia pale mlipotoa.
Tunashukuru sana, pole sana mami. Na kingine nikuulize swali. Uliniambia kwamba na umesema kwamba aliwahi kutoka mifupa ukaitunza. Bado umeitunza?
Ndiyo, nimeutunza, sijakumbuka hata kuuchukua. Yaani hapo nashindwa, naona kama ni mtihani, nashindwa nisemeje.
Basi mtazamaji, kama ulivyomsikia mama anasema ana maumivu makali, lakini Sabato alitoka mifupa lingali akiwa hai, na mama anakuambia alikuwa anakusanya anaitunza. Poleni sana wanafamilia.
Asante, tunashukuru.
Poleni sana. We ni nani ya Sabato?
Mimi mama yake mkubwa na Sabato ndo binti wa kwanza kuzaliwa. Mama Sabato anifuata mara ya tatu.
Poleni sana. Sasa mdogo wako amechanganyikiwa, amesahau hata kutoa ile mifupa ambayo Sabato alikuwa akitokwa kipindi akiwa hai. We kama mkubwa utafanya nini?
Yaani kwa kweli nashindwa niseme nini, kwa sababu ni kitendo ambacho tulikuwa hatujawahi kukiona wala kukishuhudia, lakini kwa kuwa kulingana na majonzi tuliyokuwa nayo, hatukuwa na kumbukumbu yoyote ya kuweza kukumbuka kwamba pengine kuna mifupa iliyomo ndani. Labda tungekumbuka tungeweza kuichukua hiyo mifupa tukaja kuizika kwa pamoja, lakini sasa hatukuweza kupata hata hiyo akili ya kuweza kuchukua ile mifupa. Yaani tunashindwa kwa kweli, tunabaki na labda.
Poleni sana. Basi mtazamaji, tuwaruhusu kwa sababu bado wana majonzi, lakini niwashukuru sana ambao mliguswa kwa namna moja ama nyingine kumsaidia kijana Sabato. Lakini pia katika watu ambao wamekuwa waombolezaji, unajua kuna mengi yanaongelewa na nini. Sabato alifanya vizuri sana alipomaliza darasa la 7, lakini alianza kuugua siku ambapo alipewa form. Alipewa nini mama?
Alivyokaribia kufanya mtihani wa darasa la 7.
Aha, kwa hiyo ilikuwa ni hakufanya mtihani
Mtihani alifanya akiwa pia ameanza kuhisi maumivu ya miguu.
na alifanya vizuri.
Alifanya vizuri na akafaulu kwenda sekondari Shamaliwa.
Basi tunaambiwa tusiamini imani potofu za kishirikina, tumuombee Sabato, ameondoka, sisi tuliobaki tuendelee kujiombea. Poleni sana sana sana. Gari hiyo ambayo unaiona inapita ni gari ambayo pia ilimbeba Sabato na sasa wanarudi nyumbani. Mtazamaji wetu, Sabato alipata matatizo makubwa, aliugua vidonda vya ajabu ambavyo alikuwa akitokwa na mifupa akiwa bado yuko hai. Na pia umemsikia mama yake akiwa anasema kwamba Sabato alipata vidonda vikubwa ambavyo mifupa ilipokuwa ikitoka alikuwa anaitunza kwenye nguo, kwenye pochi. Basi niwashukuru sana na waacha na hayo mengine yaliyojiri kwenye msiba wa kijana Sabato. Pumzika kwa amani Sabato. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.